Mambo manne hatari ambayo wewe na mwenzako hamtakiwi kuyafanya katika mahusiano yenu, na endapo mmoja wenu akavunja mwiko akayafanya, basi kuna hatari kubwa sana mtaenda kuyaharibu mahusiano yenu. Twende moja kwa moja katika jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo mmoja wenu hatakiwi kulifanya hata kidogo katika mahusiano yenu ni kutoana kasoro ama kubishana mbele ya hadhira. Sasa hii inatokea sana. Kuna changamoto imetokea, basi mnabishana mbele za watu, mnaanza kutoana kasoro mbele za watu, huyu anakuambia maneno mabaya, huyu anakuambia maneno mabaya. Hii ni athari kubwa sana, kwa sababu mtapokuwa na hasira, kuna maneno mnaweza mkayaongea yasiweze kurudi katika kinywa, ukamwaibisha mwenzako ama mwenzako akakuaibisha, ama wewe ukajisikia vibaya mwenzako kuyasema hayo mbele ya watu akiwa anayasikia. Kwa hiyo kama kuna mapungufu, kuna kasoro mnataka kuzizungumza, zungumzeni kasoro zenu pembeni mkiwa wenyewe faragha. Kuna tatizo, zungumzeni matatizo yenu pembeni mkiwa faragha. Hakuna kitu kinachoua nguvu ya upendo kama kumsema mwenzako mbele ya watu, kumtoa akili mwenzako mbele ya watu, kumuona mwenzako haelewi mbele za watu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mtakiwi kulifanya wewe na mwenzako ni kutoana kasoro mbele ya hadhira ama kugombana mbele ya hadhira. Hilo ni jambo la kwanza mtakiwi kulifanya. Twende kwenye jambo la pili. Jambo la pili, usitumie neno tuachane katika ugomvi mtakaopitia na mwenzako. Sasa watu wengi katika mahusiano wanapopitia changamoto ama wanapopitia migogoro fulani, neno la kwanza lilowajia midomoni mwao, tuachane, nipe talaka, nitakuacha, nitakupa talaka. Kwanza mimi nilikosea tu kuolewa na wewe. Kwanza ndoa yenyewe haina raha, haina amani. Bora ningetafuta mtu mwingine. Yaani nimeacha watu wa maana. Yaani usitumie hayo maneno ya kwamba majuto ya kuwa na yeye na unatamani kuachana. Usitumie neno la tuachane katika migogoro. Sasa hili ni neno ambalo unaweza ukawa umelisema kwa hasira ama katika namna ya kumuuzi mwenzako, ila ndio neno pekee linaloishi kwa muda mrefu sana kwenye akili ya mtu atakayeambiwa hivyo. Kama umemwambia mwanaume wako, ni neno litakaloishi muda wote, hata pale kipindi mtakapopatana atakaa atasema, huyu ana umuhimu na mimi, huyu kumbe anaweza akaishi bila mimi, huyu kumbe anaweza akaniacha. Ni neno linaloenda kuleta mpasuko mkubwa sana katika mahusiano yenu, even if mtasameana. Kwa hiyo hii itapoteza ile kujiamini kwa mwenzako, itapoteza ulinzi kwa mwenzako, lakini pia ataanza kuondoa ule umuhimu wako kwake, kwa sababu ataamini huyu hana mapenzi na mimi na hanihitaji. Kwa hiyo ataanza kuondoa ule umuhimu, kitu ambacho wewe labda ulisema tu kwa hasira. Kwa hiyo usitumie neno tuachane katika maugomvi mtakayoyapitia, na badala yake tumieni maneno mazuri yenye stara katika namna ya kurekebisha hayo mahusiano yenu. Ndio maana nasema kila siku, ukiwa na hasira usifanye maamuzi, ama punguza hasira zako, ama take time kufikiri kabla hujatenda chochote ama hujazungumza kitu chochote. Kwa hiyo jambo la pili hamtakiwi kulifanya ni kutumia neno tuachane katika migogoro yenu. Jambo la tatu ambalo hamtakiwi kulifanya katika mahusiano yenu ni kuleta watu wa nje watatue migogoro yako, ama kushirikisha watu wa nje katika migogoro yako. Kwa maana gani? Kuna changamoto imetokea wewe na mwenzako, unaanza kutafuta ushauri kwa ndugu ama kwenye grupu lenu la marafiki ama kwa best friend wako, whatever, awe mmoja awe group liwe watu wengi, unatafuta ushauri, unaanza kuhadisia changamoto zako, matatizo yako. Sasa hii ni mbaya sana, kwa sababu kila mtu na maoni yake ama kila mtu na mitazamo yake juu ya unachokipitia wewe, na sio kila mtu anahisi vile unavyohisi wewe upendo kwa mwenzako ama unavyohisi wewe yale unayopitia kwa mwenzako. Kwa hiyo watu wengine ambao hawana taaluma ya ushauri katika situation unayopitia wanaweza wakakushauri katika namna nyepesi sana ya vile watakavyohisi wao na sio uhalisia ulivyo. Kwa hiyo kuna hatihati ukashauriwa vibaya na watu na wewe ukarudi katika ndoa yako ukafanya maamuzi mabaya ambayo hayakuzingatia chochote kile kulingana na unachotakiwa kukifanya katika namna ya uhalisia. Kwa hiyo ni kushauri tu, huenda kuna changamoto unapitia na mwenzako katika mahusiano, jaribuni kukaa chini nyinyi wenyewe mkatatua shida zenu ama matatizo yenu, kwa sababu pia kupeleka matatizo nje ya ndoa kunaweza ukasababisha matatizo yenu ya ndani yasiishe. Mnaweza nyinyi mkakaa baadaye mkapatana, ila watu walioyasikia nje wakaendeleza hayo matatizo, umbea na kadhalika, ikazidi kuleta mpasuko katika ndoa yako. Kwa ni bora inapotokea tatizo ukae na mwenzako chini mzungumze, na mnapoona mmeshindwana, basi ni heri mumtafute mtu ambaye mnamuona anakaba na anawamudu wewe na mumeo na anawajua. Kwa hiyo anaweza akaongea na wewe na akaongea na mumeo kwa uwazi, na sio mtafute mtu tu wa vichochoroni. Otherwise unaweza ukamtafuta mshauri wa masuala ya ndoa akaweza kuzungumza na nyinyi vizuri. Na hapa tu improve sasa, tuwe wakubwa. Tumeona kuna changamoto imetokea, mnaweza mkashauriana kwamba mimi na wewe naona tupatane, tutafute mtu atusaidie katika hili swala. Muwe willing nyinyi wote kutafuta huo msaada wa kutatua migogoro katika ndoa yenu, kwa sababu changamoto kubwa inayokutana na watu wanaotatua migogoro ni kwamba wanapata lawama Ama wanapata kusikiza kesi kutoka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo anashindwa kubalance yule mwingine anawaza nini ama anafikiria nini. Kwa hiyo unashangaa unashauriwa kitu ambacho hakipo balanced, unashauriwa kuhusiana na wewe tu peke yako. Muwe na utaratibu katika migogoro mnayopitia. Nyinyi wote kwa pamoja muhitaji msaada na mshirikiane katika namna ya kupata suluhu ya changamoto yenu. Hilo ni jambo la tatu ambalo hamtakiwi kulifanya katika mahusiano yenu. Jambo la nne ambalo hutakiwi kulifanya ni kutumia adhabu ya kihisia kwa mwenzako. Yaani mwenzako amekuuzi basi unamnyima labda tendo la ndoa. Mwenzako amekuuzi labda unamnyima kutoa huduma ndani ya chakula ama chochote kile. Mwenzako amekuuzi, kuna mambo unayastopisha kuyafanya katika ndoa, katika namna ya kutimiza wajibu wako kama ilivyokuwa kawaida. Usifanye hicho kitu. Ama ukaanza kumfanyia tu visa na vituko mwenzako, umemnunia, umuongeleshi, usifanye hicho kitu. Kwa sababu hiko ndio kitu pekee, ama hayo ni maamuzi pekee yatawafanya nyinyi muendelee kuzidisha ama ugomvi, muendeleze ugomvi wenu ama changamoto yenu na sio kuleta suluhu ya tatizo. Na badala yake usikubali kukaa kimya kwa sababu kuna ugomvi ndani ya familia, ndani ya ndoa yako, ndani ya mahusiano yako. Usikubali kulipiza kisasi cha ukimya ama kumnyima mwenzako kitu fulani. Na badala yake tafuteni suluhu kwa pamoja. Mmegombana, huduma na kila mmoja aendelee kuwajibika kama ilivyo kawaida. Msinuniane huku mkiendelea kutafuta suluhu ya tatizo ama changamoto inaweza kuwakabili. Nadhani umenielewa. Yes. Hayo yalikuwa ni mambo manne ambayo hamtakiwi kuyafanya katika mahusiano yenu. Nadhani kuna kitu umekipata katika hili somo, na naomba uniandikie hapo ni kitu gani umejifunza katika hili somo, kitu gani umefaidika nacho na kitu gani utaenda kukibadilisha katika mahusiano yako. Lakini pia kama ni mgeni usiache kusubscribe, kwa sababu hiyo ndio sehemu pekee ambayo baada ya kusubscribe utakuwa unaweza kuona video zangu nyingi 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 sana. Lakini pia utakuwa umeniunga mkono katika chaneli yangu kuweza kuongeza wafuasi. Ulikuwa na mimi Mombeki Crispin mwanzo mpaka hapa nilipomaliza kukupa hili darasa. Sasa mimi nakuaga tu kwa sasa, lakini tuonane katika hiyo video inayofuata. Mimi nikuage sasa. Bye bye.